Mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive katika jiji la Dar es Salaam imeipa siku mbili Jamhuri katika upande wa mashtaka katika kesi ya ukahaba inayowakabili washtakiwa watano kutekeleza amri zake, huku ikitahadharisha kama haijatekeleza mpaka siku ya Alhamisi Julai 11 mwaka wa 2024 itachukua hatua nyingine ikiwemo kuifuta kesi hiyo. Msimamo huo umetolewa na Hakimu Mfawidhi Lugano siku ya leo Jumatatu Julai 8 wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutoa uamuzi kuhusiana na hatua ya upande wa mashtaka kushindwa kutekeleza amri za mahakama. Amri hizo ambazo katika upande wa mashtaka umeshindwa kuzitekeleza ni kuwasilisha taarifa ya kitabibu kuthibitisha ugonjwa wa mashahidi wake wanne katika kesi hiyo. Na amri nyingine ni kuwafikisha mahakamani uthibitisho wa mashahidi wake wengine ambao pia ni maaskari polisi waliodai kuwa wapo kwenye kazi maalum. Mahakama imetoa amri hizo baada ya mawakili katika utetezi katika kesi hiyo Peter Madeleka, Jebra Kambolela pamoja na Maria Mushi kupinga taarifa za ugonjwa wa shahidi huyo, wakidai kwamba mahakama haiwezi kutambua ugonjwa kwa kuangalia kwa macho tu, hivyo kutaka katika upande wa mashtaka uwasilishe uthibitisho wa taarifa ya matibabu. Upande wa mashtaka umedai kuwa shahidi aliyekuwa ameandaliwa kutoa ushahidi alipatwa na tatizo la kiafya, hivyo kesi kuahirishwa. Hata hivyo, waendesha mashtaka wa kesi hiyo, mawakili Tumaini Mafuru pamoja na Wilfrida Ouko wamedai kwamba mashahidi hao wengine ambao ni askari polisi walikuwa kwenye kazi maalum, taarifa ambayo pia ilipingwa na mawakili katika utetezi wakitaka uthibitisho huo. Mahakama imekubaliana na hoja za upande wa utetezi ndipo ikatoa amri hizo mbili: kuwasilisha taarifa ya kimatibabu kuthibitisha ugonjwa wa shahidi huyo pamoja na uthibitisho wa mashahidi wengine kuwa katika kazi maalum. Akitoa uamuzi kuhusiana na mwenendo katika upande wa mashtaka kushindwa kutekeleza amri hizo, Hakimu Kasebelela amerejea historia ya mwenendo wa amri zake kwa upande wa mashtaka na jinsi ambavyo umeshindwa kutekeleza. Pia amebainisha msimamo au maelezo ya mahakama za juu, mahakama kuu kwa suala kama hilo na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Amesema Juni 27 mwaka wa 2024 mahakama ilitoa amri mbili. Kwanza, kuhusu uthibitisho wa ugonjwa wa shahidi ambaye alitarajiwa kutoa ushahidi wake siku hiyo. Amesema hoja hiyo ilizua utata baada ya upande wa utetezi kupinga wahitaji uthibitisho wa kitabibu na kwamba ili kuondoa wasiwasi mahakama iliamuru iletwe taarifa ya kitabibu kuthibitisha ugonjwa wa shahidi huyo. Hakimu Kasebele amesema Juni 28 mwaka wa 2024 shahidi huyo alifika mahakamani, lakini upande wa mashtaka ukaeleza alitakiwa kwenda hospitalini na mahakama ikaamuru tena kuwa akitoka hospitalini taarifa matibabu yake iwasilishwe mahakamani. Toka tarehe hiyo mpaka sasa hakuna taarifa iliyoletwa. Kwa hiyo amri ya mahakama haikutekelezwa, amesema Hakimu Kasebele. Amesema kuwa amri ya pili ilikuwa ni upande wa mashtaka una mashahidi 10, hivyo wawe wanaitwa watatu ili kutuchelewesha haki. Yaani kama ikitokea dharura kwa shahidi mmoja, anakuambia mashahidi wengine wanaendelea na kesi. Pia Hakimu Kasebele amesema mahakama ilielekeza kuwa kama kuna tatizo basi taarifa ya tatizo la kushindwa kuwaita mashahidi wengine litolewe mahakamani. Taarifa iliyopewa na wakili Tumaini ni kwamba mashahidi wengine walikuwa kwenye kazi maalum ambayo hatujaambiwa inaisha lini, amesema Hakimu Kasebele na kuongeza hilo. Wanasema hili nalo lilizua wasiwasi wa kucheleweshewa kesi kutokana na sababu zisizo na msingi. Mahakama iliendelea kusisitiza waletwe mashahidi zaidi ya watatu na kama kuna changamoto taarifa itolewe, lakini mpaka sasa hizo hazijaletwa mahakamani. Hakimu Kasebele amesema kuwa Julai 2 mwaka wa 2024 alipohoji kuhusu taarifa ya uthibitisho wa ugonjwa wa shahidi huyo katika upande wa mashtaka, ulijibu kuwa shahidi tayari alikuwa ameshafika mahakamani na kutoa ushahidi wake. Siku hiyo wakili wa serikali Mwasiti Ali alijibu kwamba hawakuwa na taarifa hiyo na kwamba hawakujibu, huku akidai kuwa tayari shahidi huyo ameshafika mahakamani na kutoa ushahidi wake, basi yeye ndiye alipaswa kutoa taarifa hiyo. Hata hivyo, Hakimu Kasebele amesema leo hii Jumatatu Julai 8 mwaka wa 2024 kuwa mahakama katika amri zake hizo haikusema kuwa kama shahidi huyo aliyedaiwa kuwa ni mgonjwa atafika mahakamani basi amri zake zinakoma. Julai 3 mahakama iliamua kutoendelea na kesi kutokana na kuona kuna kitisho au wasiwasi wa amri zake kutokuendelea na kutokutelekezwa, amesema Hakimu Kasebele. Amesisitiza kuwa licha ya mawakili wa utetezi kuwasilisha kesi rejea kuhusiana na maelezo au msimamo wa mahakama kuhusu utekelezaji wa amri za mahakama, lakini cha kusikitisha upande wa mashtaka umeendelea kutotekeleza amri hizo. Hivyo Hakimu Kasebele ameahirisha kesi hadi siku ya Alhamisi na kusisitiza itaendelea siku hiyo baada ya kutekelezwa kwa amri zake hizo. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Mariam Mkinde mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magomeni, Mwanzani Nasoro mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Salumu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Mabibo, Faudhia Hassani mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ubungo, na Tatu Omari mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Ubungo pia. Katika kesi hiyo ya jinai namba 117277 mkwaju 2024, washtakiwa hao wanakabiliwa na shtaka la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya umalaya kinyume na kifungu cha 176 mkwaju A sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka wa 2022.